Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Inatumia misuli kusema kweli, nimeona pale unaranda, unabeba haya madude na kadhalika. Lakini vizuri pia ukajiongeza.
Akishakopa afanye biashara yoyote, anatumia kwa matumizi mengi.
Kwa mitihani kwa kusema kweli.
Utasikia watu wamechukuliwa viwanja kuuzwa.
Usikope kwa sababu umeambiwa kopa. Kikopa ni vizuri ukawekeza kwenye biashara ambayo itakuja kulipa. Wekeza pia kwenye kitu ambacho umri utakapokuwa umeenda utaweza kupata kipato bila kutumia nguvu nyingi kama hivi yani.
Ni uchafu.
Mama, hivi vinaliwa mbona?
Global Education Link Limited, kampuni ya Kitanzania ambayo ni wakala wa vyuo vikuu vya elimu ya juu vya nje ya nchi, ni moja kati ya kampuni za mfano katika zama hizi za ujasiriamali. Zama ambazo mjasiriamali anaanza kwa udogo kabisa na hatimaye kuwa mkubwa. Kampuni ya Global Link ilianzishwa rasmi mwaka 2008, huku mwanzilishi wake akianza kampuni hii kwa udogo kabisa na mazingira magumu ya kukatisha tamaa. Ilianza na mteja mmoja tu, ikiwa na ofisi moja ndogo pale Kariakoo, ofisi iliyokuwa ikimgharimu kiasi cha shilingi 70,000 kwa mwezi kama malipo ya kodi.
Na anataka mwanae akasome.
Ndio.
Na mwanae kasikia tu kutoka kwa wenzake. Ndio yale magrupu yalikuwa yananifuata nyumbani.
Ndio.
Sasa nikaambiwa nikafungua ofisi. Nikapata ofisi ya shilingi 70,000. Nikafungua pale kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Na umeme taa nikaweka moja kwa sababu gharama ya taa sasa huwezi kuweka taa mbili tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Kwa kilichojitokeza, alivyonihoji maswali yule mzee, na amekuja na mtoto wake. Yale maswali yalinijenga sana. Kwanza niliamini ni msomi na ndiye aliyekuwa mteja wangu wa kwanza niliyemuona ana suti ofisini kwangu. Na niliona ndio mteja wangu wa kwanza ambaye alikuwa ana hadhi hiyo ya ubunge.
Ndio.
Amekuja hapa.
Leo hii miaka 11 baadaye, Global Education Link Limited ndio kampuni pekee yenye mafanikio makubwa zaidi miongoni mwa makampuni yanayofanya shughuli kama hizo, si tu Tanzania lakini Afrika kwa ujumla. Ina jumla ya matawi 7 katika mikoa yote mikubwa nchini na nje ya nchi, na hadi sasa imeshapeleka vijana zaidi ya 5,000 katika vyuo vikubwa katika nchi mbalimbali duniani kama India, China, Malaysia, Ukraine, Umoja wa Nchi za Kiarabu, Uturuki, Mauritius na kwingineko. Mpaka sasa imeshapewa tuzo 14, huku mbili miongoni mwa hizo zikitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah, how are you? From nani mwaka gani?
Mafanikio haya makubwa yanamsukuma mchumi na mjasiriamali Profesa Ngowi kutembelea tawi la kampuni hii lililopo jijini Lusaka, Zambia, na hatimaye makao makuu ya Global Education Link Limited yaliyopo jijini Dar es Salaam, na kufanya mahojiano maalumu na mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni hii ndugu Abdulmalik Mollel. Walizungumza mengi, lakini leo hii ninakuletea sehemu tu ya mahojiano hayo ili wewe kama mjasiriamali mwenye ndoto ya kukuza biashara yako basi ujifunze kutoka kwa mjasiriamali huyu.
Kwa hiyo Bwana Abdul, sawa, Global tunaona hapa ilipo, ofisi Zambia, ofisi India, China, hapa ghorofa kadhaa, wafanyikazi kadhaa. Mlianza anzaje? Tunajua mkuibuka siku moja mkawa hivi.
Kiukweli tulianza na mmoja kama nilivyokueleza katika dadi yake, lakini baada ya kuwa tuna deliver kile ambacho huyo mmoja amefanya, akatuletea wawili, akatuletea watatu, kwa maana ya wanafunzi tulikuwa tunapeleka nje, na ndani ya miaka hii 11 wanafunzi 5,700 wamepitia Global kwa maana ya kusoma vyuo vikuu vya nje in one way or another.
Kwa maana wanafunzi mlikuwa mnapeleka nje. Ndio.
Na capacity sasa iko kati ya wanafunzi 700 mpaka 1,000 kwa mwaka, lakini hawa ni wale tu ambao wanapitia kwetu.
Kwa mwaka.
Lakini be aware tunakuwa na faili zaidi ya 5,000 na kuna ambao Tunashindwa sisi moja kwa moja, wanachukua taarifa na bado wanapitia njia nyingine, wanaweza kwenda. Kwa hiyo hao nao nikisema nitawahesabu, wanafunzi ni wengi sana. Na wakati tunaanza na mmoja, maana yake nilikuwa mwenyewe, lakini leo tunaongelea wanafunzi maelfu. Ninaongelea pia kuwa na jumla ya wafanyakazi 91, na hawa kuna wafanyakazi sasa wenye ajira rasmi, kwa maana ya kwamba wako na program zote, lakini kuna wafanyakazi baadhi wako Zambia, tunafanya nao kazi kwa Zambia, kuna hawa walio katika nchi zingine, kuna hawa wanaotupokelea wanafunzi walioko nje, kwa maana utaratibu huo. Na kwa Tanzania peke yake maana yake tuna capacity ya 74 people ambao ni full time na wapo.
Kujitofautisha kibiashara.
Naam.
Kati ya vitu ambavyo Ngowi TV tunafanya ni kujitofautisha kibiashara, kiujasiriamali, kuwa tofauti na wengine.
Naam. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Agencies hizi labda ziko elfu kidogo.
Ziko nyingi.
Inakuwa kwaje watu wanakuja Global? Ni nini tofauti hicho ambacho mnafanya cha kufanya watu waje wa associated na nyie?
Waje. Kwanza ni kutimiza tulioahidi.
Mm.
Kauli.
Mm.
Kuna kitu mzazi anataka na anaona kwake ni tatizo.
Mm.
Akifika Global anahakikishiwa kwamba sisi ni solution. Tunapomuhakikishia, tunahakikisha kile tulichomuahidi ndicho tunachokifanya. Hilo la kwanza. La pili, hatuweki mbele kwanza fedha. Tunamfanyia keria huyo mtoto. Mzazi anaposema nataka akasome civil engineer, unamwambia sawa, unakaa na matokeo.
Mm.
Namwambia lakini mzazi, hesabu huyu ana F, hesabu huyu ana E.
Mm. Mm.
Na tume ya vyuo vikuu nchini inasema ili mtoto aende kusoma lazima awe na pointi 4.
Mm.
Hapo sasa sio swala la fedha, yeye kisha kuja na fedha yake, ila unamwambia fedha hii inaweza kumtosheleza mtoto kusoma na chuo kinaweza kukumkubali, ila mbele ya safari akirudi ni tatizo kwa sababu polisi za nchi.
Yeah. Hapo hapo tena nitakuwa na kwenye kiujasiriamali hapo na ni mojawapo hizo kliniki za ujasiriamali.
Naam, naam, naam. Naam.
Kwa ujasiriamali kwa kweli kukidhi matakwa ya kisheria ni muhimu sana, ya kisheria, ya kisera, ya kiudhibiti.
Ya kisheria. Naam. Kabisa, muhimu sana.
Usimfurahishe mtu kwa tunasema quick gains, kwa maneno ya mazuri mazuri hapa mwanzo akawekeza kwa hiyo miaka 3, baada ya miaka 3 akaja kugundua kwamba alikuwa ni utapeli, utapoteza biashara yote.
Na kwa sababu ya fedha ulikuwa unamdanganya. Sasa sisi credibility, msingi wa biashara yangu sio nataka kupeleka mtoto.
Kwa hiyo credibility ni muhimu sana.
Hapa wakati umeingia profesa, umeniona niko na mama mule ndani na mtoto wake, na umeniona na nimekaa muda mrefu kabla mimi sijaanza maongezi na wewe.
Ndio, na kijana Ndio.
Yule mtoto mzazi wake kalipa tangu mwezi wa 3
Ndio.
na amelipa hela zote, na shule yake ilitakiwa mwezi wa 4 tarehe 10 aondoke.
Mm.
Mimi nimezuia kuondoka. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu kuna kitu nilivyomuona kijana nikaona ni wa tofauti.
Mm.
Sikujua kama kijana huyu amekwisha fukuzwa shule mara 10.
I see.
Sikujua kama kijana huyu ana changamoto za akigombezwa tu kidogo na mwalimu anaacha shule.
I see.
Sikujua kama kijana huyu kuna aina ya maisha anayoyahitaji. Wakati mimi nataka kutoa maamuzi, nilisema ninaomba kwa sababu tiketi zimekamilika, kijana aje. Pamoja na kwamba nina wafanyakazi wangu, lakini namuhitaji. Na mmoja wa wafanyakazi wangu aliniambia kijana ni mzuri, mzazi amelipa, lakini mkurugenzi, kuna kitu tunaona ni cha ziada, hebu kuwa na session naye. Mzazi amedeclare yes, kumekuwa na tatizo. Mtoto ameconfess juu ya 1, 2, 3 matatizo ambayo yalimsababisha. Hebu chukulia sasa, mimi ningekuwa nimemchukua tu kwa sababu ya fedha zake, sasa yuko nje.
Mm.
Angefika nje na mwisho wa siku angerudi nchini na bila kufikisha malengo.
Angerudi. Na fedha ya mtu imepotea.
Nisingekuwa nimemsaidia huyo mzazi.
Mm.
Na huyo mzazi angerudi kwangu, mwanangu amerudi ndani ya miezi 3. Sasa ile fedha nimelipa mwaka mzima, unaweza kunirudishia? Chuo policy inasema no refund. Ningeingia mgogoro na yule mzazi, lakini kwani haya mimi Kama counselor, kama mshauri, nina experience ya hiki. Kwani hao watoto siwajui? Mbona miaka hii 11 inanitosha kabisa kuwa na saikolojia na timu ya wafanyakazi wangu ya kuwafahamu vijana. Sasa kuna vijana tunawajua, wazazi wanakuwa kuna baadhi hawayajui. Tunaibua sisi. Kwa swala la badala ya kupokea fedha ya mtu halafu uilipe, we uwe umepata chako.
Okay.
Swala la kujali lengo na mahitaji ya yule mteja wako, mimi nadhani kama mjasiriamali ni muhimu sana. Usipokee fedha ya mtu ukijua quality ya anachokihitaji kwako sio ile anayoifikiria. Tumekuwa na wajasiriamali, anauza kifaa kimeandikwa tu neno genuine. Wewe unachukua unaona hiki ni 20,000 kwa sababu ni genuine, ni balbu, lakini kumbe ile genuine ni sticker. Ni kweli utamuwin na ataondoka, lakini sahau kwamba kuna reference kwake.
Atarudi.
Sasa kampuni ya Global inakuwa kwa sababu ya reference. Ukimfanyia mzazi mmoja super, na wa vijana wanaenda wanarudi wamegraduate na wanafika wanakubalika kwenye makampuni, zile product ndizo zinazotufanya kuwa na ujasiri wa kuendelea kukua. Hili ni jambo la pili tunajitofautisha. La tatu ni aina ya package. Hatumpeleki tu mwanafunzi nje kwa sababu kapata admission. Sisi tunatoa admission, tunamtafutia kibali cha tume ya vyuo vikuu, tunahakikisha tumemprosesia visa, tunahakikisha tunampokea, hatumruhusu aende peke yake kwenye ndege. Kwenye ndege hiyo tunamkutanisha na grupu la wenzake na kuna wafanyakazi wanawasindikiza. Hatumruhusu aondoke bila kupata elimu ya utambuzi huko anakokwenda. Tuna session tunaziita pre-information, pre-departure info. Wanapata semina wazazi pamoja na wanafunzi, kwa sababu kuna wazazi ndio mara yake ya kwanza kumtoa mtoto kwenda nje na ni mtoto ana miaka 18 ama 19. Wazazi wengine wanapata shida kumwachia mtoto wa aina hiyo, wala sio kwa sababu mtoto hataki kwenda, ni kwa sababu mzazi anaogopa, kajenga hofu. Lakini not only that, tukiwafikisha upande wa pili.
Na samani, nimeangalia system yenu pale, nimeona pia mna ile police check whatever, kwamba polisi ile kwamba
Naam, naam. Tuna polisi, yes. Kabla hatujamuondoa mwanafunzi lazima tumpeleke polisi akafanye wanaita criminal investigation report, zile za police check. Unaweza ukapokea mtu ambaye tayari humu ni crime, ikawa ni changamoto, ama anatafutwa, mimi ndo nimemtorosha.
au anatafutwa, wewe ukaambiwa ndio umemtorosha.
Sasa hizi ni procedure. Kwa hiyo utofauti wetu mwingine uko hapo, udhibiti wa hizi process. Kwanza hatumwachi mzazi peke yake. Wakati mwingine tunaamini mzazi yuko Mtwara, mzazi yuko Shinyanga, sasa anawezaje kuleta mtoto hapa kwa ajili ya ubalozi? Na hatuna experience ya kunyimwa visa. Hilo nalo hakuna, kwa sababu lazima tuhakikishe. Na mwisho wa siku mtoto akiwa shule lazima mzazi wake apate matokeo na maendeleo ya mwanaye, attendance yake darasani na ufaulu wake darasani, na kupewa ushauri wa kitaaluma jinsi gani ya kumsaidia mtoto kama ufaulu wake uko chini. Lakini pia ikiwa mtoto matokeo yako juu, anaweza vipi kumaintain kubaki kwenye ufaulu ule na tabia ikawa njema. Huu ni utofauti mwingine tulionao. Lakini utofauti mwingine ni monitoring. Tuna system ambayo mzazi kwa kutumia mobile phone anapewa password na username ya faili la mwanaye hapa ofisini. Popote alipo ana uwezo kuingiza password na username na akareview file na akajua taratibu zote zinazoendelea ofisini. Lakini not only that, na pia kama kuna kitu kimeshapatikana huko ofisini, haina haja mzazi muda wote awe anapiga simu ofisini. Automatic kuna message inamtumia from the system. Sio mtu anapiga simu ama mtu anatuma message. System ukipandisha tu visa yake, system ina release message kwamba visa ya mwanao imeisha kuwa guarantee. Huu ni utofauti ambao hakuna agent anaofanya kwa upande huu. Lakini utofauti mwingine, mikopo. Tumeanza kuingiza, tunajua baadhi ya wazazi uwezo wa kulipa pesa yote kwa wakati mmoja haupo. Global tunaona hilo ni tatizo. Tunaona pia wazazi walipe 50%, Global tunakopesha 50%. Tumeungana partnership na benki ya Mwalimu Commercial Bank. Kwa hiyo na hakuna interest. Hiki ni kitu ambacho hakuna agency anaofanya, sio Tanzania, duniani hakuna anayefanya.
Hamtafilisika Abdul,
No, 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 no. Kwa nini? Kwa sababu ni No, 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 mikopo bila riba sasa ni mtazamo tu.
mikopo bila riba. Yeah.
Kwa sababu Dubai Ni miongoni mwa nchi inayotoa mikopo bila riba. Chukua Japan. Japan ukikopa pesa yoyote kwenye benki zao, mkopo ni 1%. Hapa tuna riba ni 1%.
Riba 1%. Wakati wa mtikisiko wa uchumi kwa kweli kuna wakati imeenda mpaka 0.
Ye, mpaka 0.
Najua. Kwa hiyo
Lakini huku wakati mwingine wewe ni mwanauchumi unashangaa benki zinatoa mikopo kwa 24%, 22%, na Mheshimiwa President every time anajaribu kuinsist hiki kitu, jamani, tengenezeni mazingira mkopo usiwe kitu burden.
20 na ngapi? Zishuke.
Nataka kuwathibitishia, na wewe ni profesa wa uchumi, kwamba kama Japan anaweza kutoa billions of shillings na akakopesha watu kwa 1% riba, Dubai ukakopeshwa kwa zero interest, why not us?
Kati ya vitu ambavyo vijana wengi inakuwa ni stumbling block, yani kwa kuanzia ni mtaji. Watakwambia na mawazo mazuri ya biashara lakini sina mtaji. Sasa wewe unakuona Global hapa leo, vipi mzee, ulirithi kisima cha mafuta baba?
Hapana. Prof, inawezekana tukaniona mweupe mweupe, lakini mimi ni Masai, mimi ni Mollel, kwa hiyo ni Masai.
Najua mole, najua mole. Labda uliimba ng'ombe savana.
Hapana, ngoja nikwambie, nimesema neno moja kwamba mtaji sikuanza na shilingi wakati natoka chuo kikuu.
Ndio.
Nilianza na kutatua tatizo la mtu mmoja.
Ndio.
Tatizo la mtu akanitengenezea mtu wa pili, akanitengenezea kutatua tatizo la mtu wa tatu, kwa maana ya tatizo lao lilikuwa ni uhitaji wa kupata visa za UK na walikuwa wananyimwa visa. Hilo kwao lilikuwa ni tatizo. Kwa kila walivyokuwa wanakuwa wengi, ndivyo kila mmoja alianza kusema 100,000, 200,000, 300,000, na baadaye ikatana kuwa ni kampuni. Lakini nyumbani kwetu mimi sikuwahi kupewa mtaji. Na baba yangu wakati mimi naanzisha kampuni ya Global, baba yangu ni mwalimu, tena mwalimu wa shule ya msingi.
Ndio.
Sio mfanyabiashara. Hajawahi kufanya biashara, sio ameajiriwa private. Baba yangu tangu ananisomesha, tangu ananikuza, baba yangu ni mwalimu wa shule ya msingi na nimeenda naye. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida kabisa. Nadhani nikisema mwalimu ikichukuliwa wa sekondari ama wa msingi ikachukuliwa wa private, inawezekana ikaonekana maisha ni mazuri sana. Ni yule yule mwalimu wa shule ya msingi kaajiriwa na serikali na ametumikia katika nafasi zake za ualimu ngazi mbalimbali, kutokea shule ya msingi, mwalimu wa kawaida, mwalimu mkuu, mratibu kata, akapanda, akaja kuwa afisa elimu. Ndio mzazi aliyenilea. Na mama yangu ni mama wa nyumbani ambaye amekuwa akipika sambusa, akipika bajia, akipika mandazi, na mimi nimekuwa nikichukua bidhaa mama yangu alizokuwa akipika na nikizisambaza madukani kwa maana ya kazi ya mama yangu anayoifanya, na naenda shule. Kwa mimi sioni kama kuna neno maajabu ya kufika level mimi niliyopo, na inawezekana ikaonekana kwa picha nje labda ni level kubwa sana, lakini the reality mimi ninajiona kama ndio naanza, kwa sababu mahitaji bado ni makubwa na natamani nifikie Watanzania wengi, nifikie nchi nyingi duniani, kwa sababu hata huko ambao hawana service hii na wao wana matatizo hayo hayo ambao nilionayo hapa. Kwa hiyo siogopi kuweka ofisi China, siogopi kuweka Marekani, kwa sababu hata wa Marekani kuna wanaotaka kwenda kusoma China, hata wa India kuna wanaotaka kusoma South Africa. Kwa hiyo tu bado service ni ile ile. Kwa hiyo mimi niseme kwamba vijana wasifikiri mitaji, vijana wafikiri jinsi ya kutatua matatizo, na ndiyo policy na focus yangu hata leo nilivyo. Nikitaka kupata fedha na hangaika kutatua tatizo la mtu. Yule mtu ninapotatua tatizo, hiyo ndo naita service, na service hiyo ndio ninayoicharge.
Kimsingi kwa maana ya kampuni Global ulikoanza na kadhalika mpaka hapo ulipofika, kwa kweli sisi tuko impressed, tunajua uko juu, huwezi kukubali, lakini cha msingi kibiashara, kusema kweli, usiridhike.
Sawa. Nashukuru sana.
Usiridhike, endelea kupanuka, endelea kukua na kadhalika. Na wakati fulani tulizungumza, ni vizuri ukifikia ngazi fulani pengine uwe na bodi ya wakurugenzi kwa kiasi fulani, kwa sababu ya kitu tunaita governance. Kuna wakati watakuja baadhi ya wateja wataka wafanye biashara naye waseme, lakini issues governance iko bodi wapi na mshauri. Na uzuri wa bodi, unakuwa na watu wenye wanatoka nje wanatizama humu ndani. Unajua humu ndani tukijitizama tunaweza tukaona kila kitu kiko okay.
Tumezoea, tunajua tu kuanzia pale Kariakoo, lakini akija mtu mwingine kutoka huko nje atasema hapa mbona mpo popote jamani, kwa nini msiende extra mile zaidi?
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi ninashukuru kwa ushauri huo, nitauchukua na ninakuomba pia kama kutakuwa kuna ushauri, haya ni kwa sababu umeyaona kwa sasa hivi baada ya kujadili, njoo wewe ni mwalimu by professional, lakini mwalimu mwenye level hiyo ya profesa, njoo angalia na mengine. Mimi nachoweza tu kukuahidi ni kwamba nitazingatia kwanza ushauri wako, lakini sio huo tu mmoja. Njoo angalia na mengine, tushauri, sisi tutafuata.
Sawa.
Kila siku Global tunataka kujifunza. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Leo hii Global Education Link Limited ndio kimbilio la wazazi si tu Tanzania lakini Afrika, ambao wanatamani watoto wao wapate elimu itakayowezesha kuhimili ushindani katika dunia ya utandawazi. Kama unatamani kliniki ya ujasiriamali ya Profesa Ngowi ikufikie hapo ulipo, basi tuandikie kupitia anwani zetu zinazopita hapo chini na tutakufikia. Usisahau kusubscribe na kulike channel hii ili kila siku uendelee kujifunza.